Na bismillahi rahmani rahim, tunaendelea na darasa yetu Kitabu Risalatu-l Mu'aawana katika fani ya tasawuf, ambayo sasa wa leo na tarehe 3 mwezi Septemba iliwafiki na mwezi 14 Muharram. Jana tulikosea tukasema mwezi 12, jana kwa ni mwezi 13, leo mwezi 14 Muharram. Sawa? Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad salatan tukhrijni biha min dhulumati alwahmi wa tukrimni bi nuril fahm wa tulihu lima ashkala ata ufhim innaka ta'lam wa la na'lam wa anta al-allamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafwa al-intifa wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa natawassal barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafa'ana Allahu bihima amin. Tunaendelea hapo kurasa wa 32, 42, hapo chini kabisa kuna kijiwa alaika hapo. Wa alaika biridha biqada'i llahi ta'ala, jilazimishe kuridhia na hukumu ya Mwenyezi Mungu alakuwa ametukuka alivyokuhukumu. Wa alaika ridhia biridha, kwa kuridhia biqada'i llahi, na hukumu ya Mwenyezi Mungu Taala halakuwa ametukuka. Faridha biqada'i, kuridhia alivyohukumu Mungu, min ashrafi thamarati almahabbati wal maarifa, ni katika tukufu ya matunda ya mapenzi, wal maarifa, na kumjua Mungu. Faridha bil qada'i, kuridhia alivyohukumu Mungu, min ashrafi thamarati almahabbati wal maarifa, ni katika tukufu ya mapenzi ya matunda ya mapenzi ya kumpenda Mungu, wal maarifa, na ni katika matunda ya kumjua Mungu, matukufu tena utukufu wa matunda. Sawa. Wa min shani almahabba wa min shani almuhibbi, na ni jambo la mpenzi, wa min shani almuhibbi, na ni miongoni mwa tabia au jambo la mpenzi, an yaridhia, kukiridhia, kuridhia nini? Bifili mahbubihi, kitendo cha mpenzi wake, halwan kana au murra, kitamu kilikuwa au kichungu. Wa min shani almuhibbi, na ni miongoni mwa tabia ya mwenye kupenda, an yaridhia, kuridhia, bifili mahbubihi, kitendo cha mpenzi wake, halwan kana au murra, ni kitamu kilikuwa au kichungu. Ndio hiyo mtu akampenda mke akavaa kaniki pia, sema mashallah yule binti bwana akivaa kaniki apendeza bwana, kapiga kitu black pale. Lakini kama hampendi, mchafu ule, angalia ule kaniki, mwanamke cha kidigo kimekaa kama kijidigodigo cha wapi kule, maana hapendwi huyo. Twaelewana lakini. Wakala hadithu kudisi, amesema hadithi kudisi anillahi, ambao hadithi hiyo ni maneno kutoka kwa Mungu, lakini hadithi kupitia kwa mtume. Malam yaridha biqadai, ambaye hakuridhia nililohukumu mimi Mungu. Malam yaridha biqadai, ambaye haridhii hukumu yangu mimi Mungu. Walam yasbir, na asisubiri, ala balai, juu ya balaa yangu. Falyaltamis rabban siwai, na atafute bwana asiyekuwa mimi. Sawa. Wakala hadithu kudsi, amesema hadithi kudsi anillahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, malam yaridha biqadai, ambaye hakuridhia hukumu yangu nililohukumu mimi Mungu, kwamba wewe uwe maskini, wewe uwe mgonjwa, hukuridhia, hukufurahi. Walam yasbir, na asivumilia ala balai, juu ya balaa yangu mimi niliyompa, pata maradhi ya presha, pata maradhi ya sukari, pata sijui ukimwi, pata sijui nini, kisha usivumilie ka wawaya waya walalamika. Falyaltamis rabban siwai, na atake na atafute bwana nsiyekuwa mimi, maana mimi bwana wake ndio nilichomtakia, mimi Mungu wake ndicho nilichomtakia. Kwa vumilia mja wangu, nini kuwayawaya, nini kulalamika, kitakusaidia nini? Mimi ndo niliyepanga leo wewe usile, si yoyote mwingine. Kwa hiyo hata ukihangaika kiasi gani hautakula, maana Mungu tayari ameshafanyaje? Ashahukumu. Lakini kama Mungu akitaka, kutakuwa na dua 15 sasa hivi, alafu utatafuta lift mwenyewe urudi nyumbani. Mungu kataka hivi, ndio maana.
Wakala alayhi salam, inna Allaha idha haba kauman, aka Mwenyezi Mungu pindi akiwapenda jamaa wowote wale, ibtalahum, anawaonda, anawapa mitihani. Inna Allaha idha haba kauma, hakika Mwenyezi Mungu akiwapenda jamaa, ibtalahum, anawaonda, anawapa mitihani. Faman radhiya falahu ridha, mwenye kuridhia mitihani ile anaye radhi ya Mwenyezi Mungu. Waman sakhita falahu suhutu, na mwenye kuchukia ana machukivu ya Mungu. Sawa, hiyo ndo Mungu. Kwa madeni yote haya twatukanwa, twagombeshwa, Mungu kataka na kataka kwa sababu anatupenda. Basi ya Rabbi Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi unaotupenda tufanyie tahafifi, tulipie madeni yetu, turuzuku kula tushibe, ili tuweze kukuabudu vizuri. Inna Allaha idha haba kauman, aka Mwenyezi Mungu pindi akiwapenda jamaa, ibtalahum, anawaonda. Faman radhiya, mwenye kuridhia, falahu ridha, anaye radhi ya Mungu. Waman sakhita, na mwenye kuchukia, falahu suhutu, ana machukivu ya Mungu, kwa jitia balaa zaidi. Falwajibu alaika ayuhal mumin, lililowajibu juu yako mumin, antalama watatakida, ni kujua na kuitakidi, anna Allaha taala huwa alladhi yuhdi wa yudhillu, Mwenyezi Mungu ndo ambaye yahdi, anaongoza, wa yudhillu, na anapoteza, wayashqa, anamfanya mtu kuwa muovu, wayusidu, na anamfanya mtu kuwa mwema, wayukaribu wayubidu, anamkurubisha mtu na anamweka mbali mtu huyo eh? Wayuti wayamnau, anatoa na anazuia. Wayuti wayamnau, na anatoa na anazuia, yeye Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kazi yake. Tuko pamoja? Aha. Falwajibu alaika, lililowajibu juu yako ayuhal mumin, ndugu yangu mumin, antalama, ni kujua, wataatakida, na kuitakidi, anna Allaha taala, kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, huwa alladhi, yeye ndio ambaye Mwenyezi Mungu yahadi, anamuongoza anayemtaka, wayudhillu, na anayempoteza anayemtaka, wayashqa, anamfanya kuwa muovu, jambazi, jambarika, wayusidu, na anamfanya kuwa mwema, walii, imamu, shehe, mwalimu anayemtaka. Wayukaribu, anamkurubisha, fi kurubihi, katika ukaribu wake, wayumidu, na anamweka mbali asiyemtaka, wayuti, ndio anampa anayemtaka, wayamnau, na anamzuilia yule asiyemtaka. Kwa hiyo wewe ukimroga tajiri juu ya mali yake, wamuongezea tu zile mali, wala hilo zongo lako halitasaidia chochote, utabeba dhambi na mwenzako asubuhi enda toa magari mengine. Wayamnau, na ndiye mwenye kuzuilia, kama Mungu hakumpa ni yeye mwenyewe, sio tunguri yako, wajiifya bure na kutafuta maradhi tu. Wayaghfidhu wayarfa, Mungu anainamisha na ananyanyua. Akitaka uwe duni utakuwa duni tu, akitaka uwe ni maarufu, ya Allah, we ni maarufu tu. Wayadhuru wayamfahu, na ni Mungu ndio anayedhuru na ndiye anayenufaisha, si mwingine yote. Fa idha alimta dhalika, utakapoyajua hayo yote mwanadamu, wa amanta bih, na ukayaamini, falwajibu alaika alla tataaradhu ala Allah, ni kutoingilia kati, ni kutoingiza kati ya Mwenyezi Mungu, fi shay'in, usiingilie kati katika kitu chochote, mina afalihi, miongoni mwa vitendo vya Mungu, dhahiran wala batina, nje wala ndani. Asema fa idha alimta dhalika, pindi ukiyajua hayo mwanadamu, wa amanta bih, na ukayaamini, falwajibu alaika, lililowajibu juu yako, alla tataarad, ndiyo ni kutoingilia kati, ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu, fi shay'in, kukiingilia kati kitu chochote, min afalihi, miongoni mwa vitendo vyake, la dhahiran wala batina, si vitendo vya nje wala vya ndani. Walisanul i'tirad, na ulimi wa huko kuingilia kati maneno ya Mungu, ulimi wa kuingilia kati nkufanyaje? Antakula, ni kujisemesha katika nafsi yako, lima kana hadha, ni kwa nini kimekuwa hiki hivi? Kwa nini yule ana hela? Kwa nini mbona mimi sina hela? Kwani hivi nini? Kwani kuna kitu gani? Walishaiin kana hadha, na ni kwa kitu gani limekuwa hili? Wasema wahala kana hadha, na kwa nini lisingelikuwa hili hivi kadhaa katika hali hii? Wajiuliza kila saa. Au biayi dhambi istahaka fulanu majara alaihi, au ni kwa dhambi gani Imemstahikia maulidi, majara haya yanompitikia maulidi. Kila kitu wataka ukijue wewe. Sasa tutakuwa Mungu basi mwisho wote. Mwanaelewa? Lakini walisanu li'tirad, na huo ulimi wa kuingilia kati katika mambo ya Mungu ya dhahir na batin, antakula ni kusema wewe, au walisanu li'tirad, na ulimi au lugha ya kuingilia kati. Nini kuingilia kati? Lugha yake ni ipi? Anakufundisha. Antakula ni kusema wewe mja, kusema kwenye ndani ya akili yako. So utashika spika useme akili yako, kila mmoja aichunguze akili yake, yashampitia haya, atakataa kukiri tu. Mimi pia nasema yashanipitia haya, Mungu anisamehe, yashapita haya. Na wewe utakataa tu mwenzangu, maana ndio mlivyoumbwa na kusema uongo. Mimi si muongo, alhamdulillah, nasema kweli. Mimi pia yashanipitia, ya Rabbi nisamehe kwa baraka kwa leo nayasomesha tena. Umeelewa vizuri? Antakula ni kusema lima kana hadha, kwa nini hali iko hivi ya Rabbi, kwani kuna nini? Wali ayi shay'in kana hadha, na ni kwa kitu gani mpaka tumekuwa tuko hivi? Wafikia kusema wahala kana hadha kadha, ehe, ni kwani kisingekuwa hiki hivi? Kwa nini kisingekuwa hiki hivi? Ndio pale mwisho wote posha, twendeni kwa mganga sasa. Sasa twendeni kwa mganga, wenda ukachanjwe sasa. Wabi ayi dhambi stahaka, na ni kwa dhambi gani kumestahiki fulani, imemstahikia fulani majara alaihi, haya ambayo yamempitia. Wanaelewa vizuri? Yanatupitia wanadamu. Tumbo likishikwa na njaa sana, likiwasha likiwasha, wafikia kusema maneno haya, lakini si vizuri. Mwenyezi Mungu atuongoze kutoyarudia, tusiyataje, turidhie ni kadhai ya Mungu, tusubiri nini kitatokea. Sawa. Ile kumwambia mwenzako bwana nisaidie 5,000 10,000, hapana, hujapinga kadhai ya Mungu, wala sio kulalamika kule, hapana. Ile ni katika mipango, ni katika njia za kufanya. Utafanyaje? Watoto wadogo hawajui kuvumilia. Shafika saa 10 jua lachwa, waweza mwanadamu ukataka msaada, hakuna neno, umeelewa? Lakini ile kwamba kwa nini hivi, lakini mbona sisi tu sio hatuli, wenzetu wala, imekuwaje? Hapo ndo matatizo, ndo haya. Faman ajhala, hiyo ajhal ifanye ni ya tafdhil. Faman ajhal, ni yupi mjinga zaidi, mimman, kuliko ambaye itarala ala Allahi, ameingilia kwa Mwenyezi Mungu, fi milki mulkihi, katika ufalme wa Mungu, wayunaziuhu, na akamnyang'anya Mungu, akagombana na Mungu, fi sultanihi, katika ufalme wake Mungu. Faman ajhal, ni yupi mjinga mno, mjinga zaidi, mimman, kuliko ambaye itarala ala Allah, ameingilia kwa Mwenyezi Mungu, fi mulkihi, katika ufalme wa Mungu, amuingilia Mungu. Ndio hayo kuuliza kuna nini, kwani imekuwaje? Wayunaziuhu, akamnyang'anya Mungu, akagombana na Mungu, fi sultanihi, wa huwa ma dhalika, na hali ya kuwa pamoja na adio, yaalamu, anajua, annahu taala wal munfaridu bil khalqi, ajua kwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupwekeka na viumbe vyake, ni yeye mwenye alwahidul qahar arrazaku dhul quwwatil matin, ni yeye peke yake Mungu. Mwanaelewa? Lakini mwanadamu ajua, lakini bado ajiuliza uliza hivyo. Mwanaelewa? Wa huwa, na pamoja na hivyo, wa huwa ma dhalika, na yeye pamoja na hivyo, yaalamu, anajua mwanadamu, anahu, kwa mambo alivyo, anahu taala, kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, huwa almunfaridu, ndiye mwenye kupwekeka, bil khalqi, na viumbe wake, wal amru, na amri, wal hakam, na hikma, wa tadbiri, na kupangilia, yafalu ma yashau Mungu, wa yahkumu ma yuridu, la yusalu amma yafal, haulizwi Mwenyezi Mungu nini kafanya, wahum yusalun, na viumbe wanaulizwa. Marehemu Sheikh Abdallah nafana Allahu bih, Sheikh Abdallah bin Sheikh Ayub, Mungu amrehemu bwana mkubwa huyu, atunufaishe kwa baraka lake na baraka za shehe wake babake Sheikh Ayub bin Khamisi. Alikuwa na msemo akisema, bwana huyo haulizwi. Wamuulizaje bwana huyo? Haulizwi, afanya atakavyo, ila sisi hata tuuliza. Umeelewa? Kila saa mwenye mambo yake ni haya, twendani tu, haulizwi bwana mkubwa huyo, mwenye kila saa kitu akisema maneno yake. Umeelewa? Kwa hiyo maneno haya si kwamba ni maneno ya mtu, umeelewa vizuri, ndiyo dini, huwezi kumhoji Mungu. Sawa. Wa huwa na kwa mwanadamu madhalika, pamoja na hao yaalamu, anajua annahu taala, kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ametukua, huwal munfaridu, Mungu ndio mwenye kupwekeka peke yake, bil khalqi, na viumbe vyake.
Wal amru mela vizuri, bil khalqi roba, na kuwaumba pia unaweza tafsiri, na kuwaumba viumbe, bil khalqi kwa kuumba, wal amri na kwa amri pia kuamrisha, fanyeni hivi takeni hivi, wal hikam na hikma mela vizuri, anajua hikma nini kakiumba hiki, kwa nini huyu njaa, kwa nini huyu kushiba, watadbir na kupanga, kwa nini ukampanga ni mfupi, huyu ni mrefu, huyu ni mwembamba, huyu ni bonge. Ni Mungu mwenyewe. Na hilo alilokupa Mungu ndio ali ya kulako, ndio unalofanana nalo. Angekupa jenginelo usingeliweza. Wewe walia tu sina taka hela, pengine ukapewa hela ndio uvai tena kanzu, ni pensi na cheni na kipuli, huyo hela za kuendesha. Leo shukuru, huna hela, waendeshwa na ilmu. Sema alhamdulillah. Wewe waminyana wataka hela, utapewa hela. Sasa usiendeshwe na elimu, uendeshwe na hela, utaweza? Saa hizi uko juu ya meza wanywa jasho la kukatika. Mungu atuhifadhi, Mungu atunusuru. Sawa. Yahku wa yahkum ma yurid, Mungu analihukumu analolitaka. La yusalu, Mwenyezi Mungu haulizwa, amma yafalu, kuulizwa hilo alilolifanya. Wahum, na hao wanadamu, yusaluna, wanaulizwa. Bali minal wajibi, achiliayo katika lililo wajibu, alaika, juu yako mwanadamu, antatakida, ni kuitakidi, anna jamia af'ala Allah, kwamba vitendo vyote vya Mungu, wa anna jamia af'ala, kwamba vitendo vyote lillahi, ni vya Mwenyezi Mungu. Au kuna alifu Kuna alifu, si ndio? Antatakida ni kuitakidi, bali minal wajib, bali lililo wajib, miongoni mwa lililo wajibu, alaika, juu yako mwanadamu, antatakida ni kuitakidi, anna jamia af'ala Allahi, kwamba vitendo vyote vya Mungu, wakaat ala wajihin, vimetuka juu ya njia ambayo la ahkamu minhu wala adalu, hakuna kitu kilicho madhubuti wala kilicho sawasawa kuliko hivyo kilivyotuka. Ndiyo Mungu mwenyewe hivyo kilivyotuka ndivyo adal wa ahkamu. Mwanaelewa? Bali minal wajib, bali lililo wajibu, alaika, juu yako mwanadamu, antatakida ni kuitakidi, anna jamia af'ala Allahi, kwamba matendo yote ya Mungu wakati yametuka, yameanguka, yamekuja, ala wajihin, juu ya njia ambayo la ahkamu minhu, hakuna tena umadhubuti usawasawa kuliko hivyo alivyotaka Mungu, wala adal, wala hakuna usawasawa kuliko huo. Mwanaelewa vizuri? Wala afdal minhu, wala hakuna ubora kuliko huo. Wala la akmal, wala hapana ukamilifu kuliko huo. Wakati yametuka ala wajihin, juu ya njia ambayo la ahkam, hakuna kilicho sawasawa, minhu wala adal, wala hakuna kilicholinganisha kilichokuwa nini sawasawa kulicho hicho. Ahkam kilicho madhubuti, adal kilicho sawasawa, wala afdal, wala kilicho bora, minhu kuliko hivyo kilivyotuka alivyotaka Mungu. Wala akmal, wala hakuna kilicho ukamilifu kuliko alivyotaka Mungu. Hivyo ulivyosongonyewa mguu, kama mguu umepinda hivyo, ndio akmal, ndio umekamilika, ndio Mungu alivyotaka. Wa hadha hukmu ridha bi af'ali llahi ala wajhi lijmali, na hiyo ndio hukumu ya kuridhia vitendo vya Mungu ala nini? Wajhi lijmal, juu ya njia ya ujumla. Mmenielewa? Lakini kwa ukitaka kumridhia Mungu kwa ujumla uridhie hivyo, la hutaki mwenyewe, haya sema unavyotaka mwenyewe. Tunakwenda wama ala sabili tafsil, ama kuridhia matendo ya Mungu. Tumetoa kwenye kuridhia kwa ujumla, tunakuja kuridhia kwa nini? Kwa tafsili, kwa upambanuzi. Wama ala sabili tafsil, na ama juu ya njia ya upambanuzi. Sawa, kuridhia matendo ya Mungu kwa upambanuzi ni kujua nini? Fa inal umur, hakika mambo, alati, mambo ambayo, tahusuka, yanakuhusu wewe mwanadamu, ala kismain, yako juu ya mafungu mawili. Minha, kuna katika mambo yanakuhusu wewe, yulazimuka, yanakulazim, lazima yakupate, ya kuhusu mwanadamu, lakini lazima yakupate. Kasiha, kama uzima, walghina, na utajiri. So utajiri ni kwa lazima una ratko. Utajiri ni ile kwamba una hela ya kula leo, kesho yatosha, ni utajiri huo. Alghina ina nafsi, ni utajiri wa nafsi. Sawa. Wa hadha alqasam, na fungu hili, la yutasawaru fihi, haliswawiriwi ndani yake, sughutun, machukivu, ila min haithu nadharika, ila kwa upande wa kutazama kwako, ila man, utakapomtazama yule ambaye fudhila alaika, yeye kaongezewa, kafadhilishwa, ana ratko, wewe huna, Fi dhalika, katika hilo. Umeelewa? Ukifanya hivyo tu utaingia kwenye sukhtillah. Mwanaelewa? Lakini wa hadha alqasam, na ugavi huu au fungu hili, la yutasawaru fihi sukhtu, hakusawiriwi ndani yake mwanadamu anapata machukivu ya Mungu, illa min haithu, ila kwa upande wa nadharika, wa kutazama kwako we mwanadamu, ila min haithu nadharika, ila kwa upande wa kutazama kwako, man kumtazama yule ambaye, ila man kumtazama yule ambaye fudhila, yeye kaongezewa alaika kuliko wewe, ye fi dhalika, katika hiyo hilo neema. Falwajibu alaika indahu, lililowajibu juu yako mbele za hali hiyo, antardhia, ni kuridhia, bima kasama Allahu laka, kwa kile alichokugawia wewe Mwenyezi Mungu, min haithu, kwa upande anna lahu subhanahu, kwamba anaye Mwenyezi Mungu subhanahu, an yafala, kufanya, fi mulki, katika ufalme wake, mashaa, analolitaka. Basi kwamba mimi alhamdulillahi niko darasa la 5, mwenzangu yuko darasa la kwanza, umri mmoja, alhamdulillah, mimi namshukuru Mungu. Sema hivyo tu, sio ndo mwanzo. Kwa nini yule yuko vile, mimi niko vile? Huo ni uchawi na husda itaanza hapo hapo, eh? Au min haithu annahu taala kad ikhtara laka, au ukashukuru kwamba pengine Mwenyezi Mungu, min haithu, kwa upande, annahu, kwamba Mwenyezi Mungu taala lako ametukuka, kad ikhtara laka, huenda akakuchagulia wewe, ma huwa al-aslahu, lila ambalo lina maslahi zaidi laka, kwako wewe, wala ansabu lihalika, na lenye kunasibiana zaidi na hali yako, wa hadha akmal, na huu ndio ukamilifu. Mimi mbona mimi sina hela, mwenzangu ana hela, eh? Sio umusudu kwamba alhamdulillah, Mwenyezi Mungu na imani kuna bora hilo ambalo labda atanipa inshallah. Wanaelewa? Lakini uwe hivyo mwanadamu, sio haya ndio sisi hatuli, mwenzetu yule ala jirani, kazi ni hii moja, mwenzetu ya nini yote hayo ya Rabbi, utakuwa mwanga mwisho wote. Twende. Wa minha, katikayo kuna ambayo la yulazimuka, katika hayo ambayo ni kuridhia matendo ya Mungu kwa tafsiri, umeelewa? Kuna ambayo la yulazimuka, hayalazimiani na wewe, kalmaswaibi wal amradhi, kama misiba na maradhi, walfakati na uhitaji, umeelewa? Si lazima, yanatokea na kuondoka. Haya, faharamun alaika, sawa, antatabarrama, antatabarruma tatabarrama, antatabarruma, umeelewa? Ni haramu kwa wewe kulalama, bishai'i min dhalik, kwa kitu chochote katika haya. Kuwa umepata msiba ndio mwanzo, hauli, huogi, upigi mswaki. Kwa nini mwanangu kafa? Kwa nini dada yangu kafa? Kwa nini mjukuu wangu kafa? Huogi tena wewe. Wal amradh, maradh, kisa waumwa ndio hapalaliki hapo ndani, majineno ya kijeuri chungu nzima. Walfakati, na uhitaji. Faharamu alaika, ni haramu kwako, antatabaruma bishai min dhalika, kulalama na kitu chochote katika hayo, eh? Au tajiza, au kuwayawaya, indahu, watupatupa maneno tu mwenyewe kama umeelewa vile, eh? Wala akmalu laka, lililokamilifu zaidi kwako, antardhia, ni kuridhia, wataslama, na ukakiri amri, ukasalimu amri, wataslama, ukasalimu amri. Failam tastati, endapo hauwezi hivyo, faltasbir, vumilia, watahsibu, na tenda wema, au jitolee, eh? Watahtasibu, vumilia au tenda wema, eh? Kala Nabii sallallahu alaihi wasallam, ubudu llaha taala biridha, mwabuduni Mwenyezi Mungu kwa kuridhia. Failam tastati, usipoweza kumwabudu Mungu kwa kuridhia, fafi sabri, ni kuvumilia, alama takrahu, fafi sabri, pana katika kusubiri, alama takrahu, juu ya ambalo unalichukia, pana nini? Pana khairun kathir, kuna khairi nyingi, eh? Ubudu llaha, mwabudu Mwenyezi Mungu, biridha, kwa kuridhia. Sawa. Maana hiyo ni dhamiri itakuwa ni amna jamu, ni mmoja, si ndio? Kwa ubudillah, ndio eh? Ubudillah, mwabudu Mwenyezi Mungu, biridha, kwa kumridhia. Sawa. Faila mtastati, usipoweza kuridhia, fafi sabri, pana katika kuvumilia, ala ma takrahu, jambo unalichukia, pana nini? Khairun kathiru, eh?
Walaisa min aridha, si katika kuridhia, fi shay'in, katika kitu chochote, ma yajiduhu, ambacho wanakikuta, baadhul aghbia, baadhi ya wajinga, minatumanina, na kunkutulizana, inda tarki lmaamurati, zamani za kuacha maamrisho, au irtikabi baadhi lmadhurati, au kutenda baadhi yenye kuharamishwa. Sawa, hiyo sio. Walaisa min aridha, si katika kuridhia, usijokuona waridhia, fi shay'in, katika kitu ambacho ma wanakikuta, maajidu wanakikuta, baadhul aghbia, baadhi ya wapumbavu, nako nini, minatumaninati, kujituliza, inda tarki limamurati, mtu kaacha jambo lilokuamrishwa, hafungi, haswali, lakini katulia, eti alalamiki, yani ajiona yuko sawa, au irtikabi, au kutenda baadhi almadhurati, baadhi yenye kuharamishwa, eti ile kutulia kwake ona ndio karidhia, hiyo si sawa. Fa ina fila almaasi, hakika kutenda maasi sawa. Fa infala almaasi, akitenda mja maasi, fa infala almaasi wataraka taati, na akaacha twaa, mimma yusikhitu Allah, ni katika miongoni mwambo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Sawa. Basi ukifanya pia fa inna fila almaasi itakuwa nzuri, umeelewa? Hakika kutenda maasi, watariki taati, na kuacha twaa, mimma yusikhitu Allah taala, ni katika ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu, hala kwa ametukuka. Fa kaifa yaridha, vipi anaridhia? Melo zuri, huwa yeye Mwenyezi Mungu, yeye mja. Fa kaifa yaridha, kwa namna gani anaridhia mja? Huwa yeye mja bishaiini, kwa kitu ambacho la yaridha Allahu bihi, Mwenyezi Mungu haridhii kwa kitu hicho. Mwanaelewa? Lakini kala Allahu taala, in takfuru, mkikufuru, kule kukufuru, fa inna Allaha ghaniyun ankum, aka Mwenyezi Mungu ni mwenye kujikwasia, hawahitajieni nyinyi makafiri nyinyi. Lakini wala yaridha liibadihi lkufra, wala hawaridhii waja wake kukufuru. Mwanaelewa? Lakini yule Mungu atawachoa makafiri, lakini si kwamba apenda waja wake ni makafiri. Hebu angalia, si mwanaelewa? Lakini wa in tashkuru yardahu lakum, na mkishukuru Mungu anaridhia kushukuru. Wa in tashkuru, na mkishukuru, yardahu lakum, anakuridhia huko kushukuru, kuwaridhieni nyinyi. Wa ina ma radhiya hadha almiskinu, kasi menginevyo ameridhia maskini huyu, an nafsihi, kuiridhia nafsi yake kumwashi Mungu. Wa dhanna annahu radhiya an rabbihi, ameridhia kutoka kwa bwana wake. Waridha anillahi wa ani nafsi yubidu, na kumridhia Mwenyezi Mungu na kuridhia nafsi kunaweka mbali, an yajtamia fi mautini wahidi, kukusanyika vitu vilivyo katika mahala pamoja haiwezekani. Lazima mje uwe na wasiwasi, waridhika vipi? Waridha anillahi, na kumridhia Mungu, wa ani nafsi, ukairidhia nafsi yako, huna wasiwasi. Hivi yubidu, vinaweka mbali, an yajtamia, kukusanyika, fi mautini wahidi, katika moyo mmoja au mtu mmoja. Haviko vitu hivyo, mtu kakaa hana wasiwasi, hakuna hivyo. Wama ahsanu ma kalahu limamu lghazaliyu, na ni maneno mazuri yaliyoje, ma kalahu limamu lghazaliyu, aliyoyasema alimamu lghazali fi masalatihi, katika masala yake, liabilfatihi ldimishkiyi, kumwambia Abilfatihi Adimishkiyi, aridha, kuridhia nkuji wako mimi, huwa antaridhia, ko ni kuridhia mtu, bima yafalu llahu, yale ambayo atafanya Mungu, batinan, kwa batini, huko ndio kuridhia. Alafu we mja mwenyewe watafala, we ukafanya ma yaridhihi, anaoyaridhia Mungu, dhahiran, ya dhahiri, huko ndio kuridhia. Imamu Ghazali asema hivyo. Waridha, kuridhia, umeelewa uzuri? Aridha, kuridhia, huwa antaridhia, ni kuridhia mtu, bima, kwa yale ambayo yafalu llahu, atamfanya Mungu, kumfanya yeye, batinan, kwa ndani. Kwa mimi najitahidi kuswali hivi, inshallah na imani Mwenyezi Mungu ataridhia swala hii. Ndani ya moyo wako wasema hivyo, umeelewa? Nitapata pepo mimi, nitahifadhika na moto, mwanaelewa? Lakini alafu ona sasa maana yake paka nikatafsiri hivyo, watafual, wewe mwanadamu ikawa unafanya ma yurdhihi, ambayo yatamridhisha Mungu dhahira. Sasa umeelewa? Mimi naswali, mimi nasoma, mimi nasomesha, mimi nasimama usiku, mimi nafunga, Dhahiri yangu inanipa kwamba matendo haya Mungu anafanyaje? Anayapenda. Umeelewa vizuri? Na batini ya kuambiaje, inshallah yakienda sawa haya mimi nitakwenda peponi, inshallah yakienda sawa mimi nitaepukana na moto. Hivi ndo akili, huko ndo kuridhia. Si mmenielewa walimu? Lakini haya, fa in arada al-abda, akitaka mja, fa in arada al-abdu, akitaka mja, umeelewa vizuri? Fa in arada al-abdu, akitaka mja, an yarifa, kujua, ma indahu min ridha, je, yaliyo mbele yake ni katika radhi ya kumridhia Mungu au sivyo? Unapewa ki homework eh? Falyaltamisuhu, ayatafute hayo, inda nuzuli lmaswaibi, zamani ya kushuka nini? Misiba, wa urudu lfakati, na kuja uhitaji, kuja shida, washtidadi lamradhi, na kuzidi maradhi. Fasaufa yajiduhu hunaka, huko ataikuta radhi ya kumridhia Mungu, au yafkiduhu, au ataikosa. Sio atakaojijue wewe wamridhia Mungu au mridhii, ngoja upigwe na njaa ndo tutakuona sisi kweli wamridhia Mungu au vipi. Ngoja uumwe na hilo jidonda likushike sasa, tutakuona. Ngoja jenereta liungue, tutakuona wewe wamridhia Mungu au umridhii Mungu. Mbona mbio, mmoja kaenda chukua Gatundu, mmoja kaenda chukua Msambweni, mwendapi? Nanyi mwamridhia Mungu? Mwanaelewa? Lakini fa in arada alabdu, akitaka mja, an yarifa, ajijue, ma indahu, pana nini mbele zake, minaridha, yeye ana radhi ya kumridhia Mungu. Falyaltamisuhu, na aitafute radhi na amtafute Mungu, inda nuzuli lmaswaibi, zamani ya kushuka misiba, jenereta la ungua pa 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 pa, tuangalia, je, nani mtu wa Mungu hapa? Wa urudhu lfakati, na kuja uhitaji, shida hizi njaa, washtidadi lamradhi, na kukaza maradhi, bichwa la umma namna moja. E bwana, una nyari wewe? Ndiye nyari wewe, ndiye wasane nyari wewe, nyari mwiteni nyari aje haraka. Mbona haraka nyari, si Mungu? Fasaufa ajiduhu hunaka au yafkiduhu, huko ndo atamkuta Mungu, ndo ataikuta radhi ya Mungu au hataikuta. Mwanaelewa? Lakini kwa hiyo msije mkapatwa na mishida jamani, mkaanza kubabaika. Imewekwa kusudi tumalize au tusimame hapo? Tusimame hapo hapo, tuleka maukifu pia sisi na Sheikh tunaweza tukasimama hapo, afu kesho tutakuja endelea, hamna neno. Inshallah Mwenyezi Mungu jamani, muyasome haya na muyatumie. Ndugu yangu unayenisikia, unayeniona, soma haya maneno kisha uyafuatilie. Hii ndiyo dini yetu tunavyotakiwa. Shida hizi tusibabaishe, shida zisitufitinishe. Na ndio maana hata kwenye swala ya maiti, swala ya maiti yote ni dua, lakini kwa nini mwisho Mungu anatoa wadhi, wala la tahrimna ajrahu wala taftina baadahu, usitunyime malipo ya kuvumilia, umeelewa, kisha usitufitinishe baada ya kufa huyu ndugu yetu. Ni kuwajua wanadamu mlivyo. Tunapopata na matatizo pale ndio mahala pakubwa Mungu anapotuangalia. Ehe, ngoja nimwangalie mja wangu, haraka itakuwaje? Ni subiani, ni ruhani au ni mimi Mungu? Haraka itakuwa ni subiani, ndo kakaa pale, si Mungu tena.